Namima huwa naqlul kalami biqasdi liftitani, ni kuhamisha mazungumzo, maneno. Bwana, umesikia fulani azungumza, bwana asema wewe bwana, he, madarasa yako hayana maana, sijui umesikia fulani ule usimuone vile huku, ukiondoka huku la kishogoni. Kuna watu wana tabia hiyo, lakini mtu kama huyu dawa yake fupi sana. Mtu kama huyu siku zote mtu akija kwambia bwana Mzee Hamid, naam, sikia bwana, bwana ule Athmani usimuone ni rafiki yako, ukiondoka tu pale huanza tudududududududu. Wewe mwambie Ibilisi hakupata mtu wa kumtuma ila wewe. Nilikuwa sijui kama ufanya kazi kwa Ibilisi wewe. Manake hii kazi ya mitume. Nimewauliza nyinyi, hii kazi ya mitume? Hii kazi ya nani? Ibilisi. Sasa mwambie ewe, mimi nilikuwa sijui kumbe wewe ufanya kazi kwa Ibilisi. Mimi? Eh? Do, yani favor yote hii favor wewe, fatani mkubwa wewe. Basi hata ataona aibu. Na hili alilifanya Imam Shafi. Alikuja mwanafunzi wake siku akamwambia, ya Imam, shekhe fulani bwana kumbe hakupendi bwana. Huja hapa darasani tu basi ni unafiki mtupu tu. Si wajua tena? Nafiki tu umekuja hapa. Hakupendi kama akamwambia Ibilisi hakumpata hakumpa salamu ila wewe. Kisha akamwambia neno jingine, akamwambia yule amenirushia chembe, lakini chembe chenyewe hakukinidunga. Wewe ndio umekuja ukafanya nini? Ukanidunga nacho. Sababu si amenisengenya mimi nimejua. Unajua kuna watu kutukana bila wewe kujua. Mtu akija akakwambia bwana yule Sheikh Izzuddin asema wewe mpumbavu. Umenisikia mimi nikisema? Maana ni yeye ndo amekwambia wewe nani? Mwambie asante bwana kwa kunitukana. Ah, si mimi. Kama ulisikia babako uambiwa ni mpumbavu ungefurahi? Kwa nini uliweza kubeba upumbavu wangu mimi ukaniletea? Na hayo tokea sana, mtu amesikia mtu kwenye klipu yuanitukana mimi akaona akanitumia, Sheikh, sikilize huyu bwana anavyokutukana. Mimi sikumsikia, lakini wewe ndio umeyafikisha yale matukano. Sasa aliotukana nani? Aliotukana nani? Ni yule alofikisha. Wewe ilikuwa umeona matukano yangu yaate pale pale. Nena Mungu amsamehe alotukana na Mungu amjalie arekebishike huyo alotukanwa. Basi khalas. Utakuwa umetoa sadaka kumsitiri mwenzako. Lakini wewe na wewe ukaona ngoja mimi nampenda ule shekhe, piu umemtumia shekhe, angalia huyu bwana chuki tu akutukana kama mesemea, mimi sijui kamwe kama amenitukana. Sasa ni wewe ndio umenitumia mimi matukano. Sasa wewe huna klipu yangu ile ya mimi kutukanwa, yate kwako mpaka unifikishe mwate mwenyewe anitumie mimi. Haya si ufanya sana na huona katika kupendana, lakini kama kweli ni klipu ya babako umetukana, ungeituma kwa mtu? Ahibba linasi ma tuhibbu linafsik. Angalia wewe kabla hujamtumia mtu klipu hii, ingekuwa yazungumziwa mimi mwenyewe ningewatumia watu? La, basi na ya mtu usimtumie, na ya mtu usiitumie. Sasa namima ni kufitinisha, tia maneno kwa huyu, tia maneno kwa huyu. Na huyu Mtume swalla sallam alisema la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mtu mwenye kuchonganisha. Na wamekuwa wengi siku hizi. Na katika sampuli ya wenye kuchonganisha ni hao wenye kupanda pepo. Unani fulani amekufanya nini? Ataka kukuua, akataja brother yako, akataja nini, akataja nini, na wewe kumbe ule adui yangu, kumbe hanipendi, angalia huyo mpanda pepo, mtoto mdogo. Sasa wewe ulikuwa unataka shetani. Jamani, huyo hakupanda malaika. Huyu kama alikwambia wewe nani? Mimi Jibrili. Ehe, maneno ya Jibrili maneno ya kweli. Lakini ni mtu hatumjui mwanzo, hatumjui mwisho. Ah, mtoto mdogo bwana amesema. Mtoto mdogo amesema maneno ya shetani. Wewe nini uyashike? Yule ni mbaya, simuone hivi, mke wako atakukuua, mke wako sijui amefanya nini. Ukatoka wewe tayari umpendi, unifanyia nini na nini, fanyia nini? La ilaha illallah.
Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin, wewe shikamana na kamba ya Mungu tu khalas.